Okay, tunaendelea mpenzi msikilizaji, mambo vipi? Najua nimepotea kidogo. So tunaendelea na All Things Lifestyle aka afya ya kinywa. Afya ya kinywa, unazingatiaje afya ya kinywa chako? Au unanukanuka mdomo ueleweki, unahisi una mapepo eh? Hebu niambie mpenzi msikilizaji, afya yako ya kinywa unaiangaliaje? Kwa mwaka mara ngapi unaenda kuvisit doctor's office ya kinywa kwa ajili ya kinywa tu? Na mswaki unautumiaje? Mswaki mmoja unatumia miezi mingapi? Miezi 10, mwaka, eh? Miaka 2. Mswaki mmoja unatumia miaka 2, mwaka mzima, miezi 6, eh? Ah, aisee, hatari. Meno unasafisha, unachukua muda gani kusafisha meno kwa mwaka? Kwa mwaka tu, wala tusiende mbali. Kwa mwaka unasafisha meno mara ngapi? Jino likitoboka unaenda wapi? Au ndo unaenda kwenye zile nani zetu zile nani zetu, njoo chukue dawa upake jino litapona, alafu hamna issue. Oh, famasiala jino wewe. Aha. So leo nikaenda kuangalia zangu afya yangu ya kinywa, kama unavyoniona. Ah, hatari hatari jamani, hatari. Mimi najipenda sana kwa kweli, yaani when it comes to my body, ni balaa. So hospitali yangu ambayo mimi natibiwaga meno tangu na tangu na watoto wangu na wajukuu na ndugu zangu wote, ndio hii iko njia ni iko Sinza Afrika Sana, yani Afrika Sana zamani palipokuwa naitwa Afrika Sana, wale wazee wenzangu, Sinza Afrika Sana zamani ilivyokuwa wanauza mabatiki ndo hapo hapo. Kwa hiyo sasa hivi kuna children ambao hawajui history ya Afrika Sana. So children pamoja na pupils, wale wahenga wenzangu wanaielewa Afrika Sana. So unakitokea Mwenge, unaenda na barabara ya TRA, unanyoosha unanyoosha mpaka unakutana na Ngome House upande wa kushoto, ambao chini kuna CRDB Bank. Ukiwa unatokea Mwenge, usifike Mataa, kabla hujafika Mataa, opposite na hiyo Ngome House, chini kuna CRDB Bank, upande wa pili opposite utaona kuna geti iko mkabala na St Mary's ile ya Mwenge. Hapo hapo ina kabiliana ambatana, okay, Kiswahili, mwalimu wa Kiswahili, inaambatana, yani wanashare ukuta kulia kwako sasa kama unatokea Mwenge, kushoto ni Ngome House ambao chini kuna CRDB, kulia ndio hiyo Afrika Sana, ambao ukiingia ndani utaona kuna bar ambao watu waga wanakujaga sana, wanakunywa, wanalewa, wana have good time. Kuna depo, kuna watu wanashona nguo, kuna stationaries, lakini kuna bar kubwa sana siku nyingi mno, yani siku nyingi siku nyingi. So inside that bar kuna frame, I mean kuna offices, kuna office ya architect, kuna saloon and then kuna hiyo hospitali ya meno. Ni ya siku nyingi mno, tangu na tangu miaka ya 70 tunatibiwa hapo hapo. So yeah, hapo ndo natibiwaga mimi meno as always. It's the best. Wana madaktari wazuri sana waliofundishwa wakafundishika wakafundishika. Yeah, so ndio nimefika hapo, nimeenda. As you can see, unaingia kuna geti la nyuma na la mbele. Mimi nimeingia geti la mbele. Yeah, and then nikafika, nikasalimia hapa, nikasoma hapa masharti ya meno. Ehe, nini unasema nini hizi nani mbaya kuhusu meno, nadharia mbaya kuhusu meno kama unavyoziona. Yeah.
So yeah, ukihitaji huduma ya meno karibu sana, karibu sana sana. Ofisi kama nilivyokuelekeza iko Sinza Afrika Sana. Namba ya simu ya dokta hiyo hapo nimeweka, anaitwa Dr. Hassan, ni mzuri sana sana sana, usisahau. Yani ukiwa na shida ya jino wapeleke watoto wako nani nani, you're not, yani hautakuwa disappointed. Yeah, unfortunately hao hawachukui bima, they only take cash. Yeah, so you have to be loaded. Usisahau kusubscribe. Kama unavyoniona dokta hapo anafanya yake, dokta anafanya yake. Kuna msasa huo unakwambia balaa bila ganzi. Haki ya Mungu jamani, jino. Ah, cheza na vingine jamani. Hivi kuna shida gani kwenye jino, sikio na vidole? Yaani vikiuma ndugu yangu hulali. Ah! Haya, ndo kama unavyoniona hapo tushapendeza mwana kwetu tayari hapo. Tunakutana tena 20 years to come. Tayari shaikiwa jino shapendeza. Ah, famasiala nini?
So yeah, ukihitaji huduma ya meno karibu sana, karibu sana sana. Ofisi kama nilivyokuelekeza iko Sinza Afrika Sana. Namba ya simu ya dokta hiyo hapo nimeweka, anaitwa Dr. Hassan, ni mzuri sana sana sana, usisahau. Yani ukiwa na shida ya jino wapeleke watoto wako nani nani, you're not, yani hautakuwa disappointed. Yeah, unfortunately hao hawachukui bima, they only take cash. Yeah, so you have to be loaded. Usisahau kusubscribe. So after jino, yeah, as you can see me, I love to eat. So nikaenda kushanga shanga Mlimani City kwenye Mary Brown. Mimi jamani, if I had to choose between KFC and Mary Brown, I'll just go to Mary Brown. Yani chakula kitamu, kuku tamu. Yeah, but at the end of the day, it's a junk food, baby. It's the junk food. So the more you unakula, the more you have to give it out. So kama unakula majanki ufanyi mazoezi, unakula majanki unalala, ndugu yangu, wazee wanafika miaka 100, wewe utaishia ngapi? 70.